Mtazamaji wa Global TV, karibu kwenye Street University. Hapa ndipo tunapata nafasi ya kujifunza kwa namna gani unaweza ukajikwamua kwenye maisha. Na kikubwa leo hii katika ofisi hii kilichotufurahisha na kuja kukuletea elimu hii ya Street University ya kufanya wewe ambaye umekata tamaa, hasa mvulana, na kuhisi maisha hayawezekani, ujifunze kupitia kwa brother ambaye yuko nyuma yangu hapa, yeye ambaye hakuamua kuchagua kazi, akaangalia kwa namna gani anaweza kupata riziki yake ya kuyasukuma maisha yake ya kila siku. Ni mwaka 2018 tunaenda kuhitimisha Street University kwa hii moja kubwa. Brother, habari yako?
Safi, si kwema.
Kwema, unaendeleaje na majukumu?
Aise, ni poa sana tu.
Si ndio?
Mm.
Kwa Tanzania haijazoeleka kuona wavulana wakiwa wanafanya kazi hizi za saluni, hasa za kuwatengeneza kina dada nywele. Wewe ilikuwaje kwanza? Hebu ukijitambulisha na jina.
Ah, kwa majina naitwa Kedmond Mnyole. Unajua kwenye maisha wanasema ni changamoto. Kwa mfano ukikutana changamoto za maisha unaweza uka nani uka yani unakuwa na experience ya kufanya vitu fulani. Kwa hiyo niliamua kufanya hii kazi kwa sababu wanasema kwenye maisha usichague kazi.
Usichague kazi.
Yes.
Endelea.
Sasa kwenye na mimi nikaamua nifanye hii kazi kuliko niende nikafanye matokeo ambayo sio mazuri, wakati kuna kazi ambayo naweza nikafanya na ikaniingizia pesa. Unaona? So ni kwa mfano wengine wamesoma, hawana kazi ya kufanya tu, wamekaa nyumbani wanasubiri ajira, lakini mimi nimeamua kwanza nijiajiri kwa sababu hii ni kazi ya mikono, nafanya mahali popote, sio kwamba useme yani siwezi kusema kwamba ni wanawake yani unaweza kufanya kazi yote, lakini alimradi tu na kuingizia pesa.
Maana yake ya pesa.
Yes.
Changamoto unazokutana nazo kwenye kazi yako ni zipi?
Changamoto ni nyingi sana, hasa pale mteja anapokuja. Kwanza ni vigumu sana kumhudumia nani binadamu mpaka alizike kabisa kutoka moyoni mwake kusema kwamba yes, hichi kitu nimefanyiwa kweli nimeridhika. Hiyo ni changamoto ya kwanza, itakuwa uwe kwanza customer care, mteja aje umfanyie customer care, umtengeneze vizuri, apendeze, aridhike. Yes.
Okay, moja kati ya vitu vilivyotushangaza ni level yako ya elimu, kwa sababu wanasemaga kwamba labda mtu akiwa na elimu fulani hawezi kufanya kazi fulani. Hebu waambie watazamaji wa Global TV level yako ya elimu ni ipi ambayo sasa ukaamua vyeti vyake uviweke kwenye makaratasi, kwenye maboksi huko na kuamua kufanya kazi hii.
Mimi elimu nina masters ya biashara, lakini sasa kutokana tu na sababu za hapa na pale, ajira zinasumbua sana nini, nakasema kwa nini sasa nisifanye hii kazi, kwa sababu kwanza nilikuwa inanivutia tangia kipindi cha nyuma. Sasa nilivyopata nani nafasi ya kufanya hii kazi, nikasema bora tu niifanye. Yes.
Na hapa umejiajiri, si ndio?
Yeah.
Okay, sasa kwa sababu uko na mteja hapa sijui kama yuko tayari na tuongee naye ili atueleze huduma hii unavyomfanyia anaipokeaje. Mama, uko tayari tuzungumze kidogo? Okay. Heshima yako.
Habari nzuri, pole na kazi.
Safi, tukwema. Asante.
Ndiyo.
Tumeona kwamba kwanza kwa maeneo mengi wahudumu huwa ni wakina dada.
Ndiyo.
Hapa unafanyiwa na mkaka.
Mm, ndiyo.
Hii inakupa kwanza taswira gani?
Yaani wakaka pia wanafanya kazi nzuri. Nimefurahia kweli huduma ya huyu kaka. Wakaka kwanza wanajituma. Ukienda saluni nyingi kwanza unakuta wadada labda wanaombea sana nini, yani lakini ukija kwa wakaka, wakaka wako busy na kazi, yani wakifanya kazi ni kazi. Kwa hiyo nafurahia huduma ya wakaka sana.
Okay.
Ndiyo.
Moja kati ya vitu ambavyo wanajamii wengi wa Kitanzania walikuwa hawajazoea ni kuwaona wakaka wakiwa wanafanya hizi kazi za saluni, ikiwa kutengeneza nywele, kusuka na nini. Sasa hivi mwamko wa hawa vijana ambao wameanza unauzungumziaje?
Mm. Yaani mwamko wa vijana kweli nimeukubali kwa sababu vijana wa sasa hivi yani kwa mfano tukiangalia hii awamu ya rais wetu John Magufuli anasema kwamba hapa ni kazi tu. Kwa hiyo yani watu wanajituma sana sana sana, yaani hamna kuchagua kazi, kazi ni kazi.
Si ndio?
Kwa hiyo nawashauri hata vijana wengine wa kiume wa kike wasichague kazi.
Okay.
Hakuna kazi ya mwanamke wala ya mwanaume, ili mradi una uwezo wa kufanya hiyo kazi, fanya.
Okay.
Yaani uweke aibu pembeni, uangalie tu kazi inayokuingizia kipato unaweza kufanya, ufanye.
Okay, tukiwa tunahitimisha tutambulishie unaitwa mama nani, alafu pia uwatakie Watanzania heri ya Christmas na mwaka mpya.
Mimi majina yangu ni Neema Mbando, ni Mchaga wa Marangu. Nawatakia Watanzania wote heri ya Christmas na mwaka mpya.
Okay, asante sana na brother, watakie Watanzania na wana Afrika Mashariki heri ya mwaka mpya na Christmas. Kama unampata kwa hapo? Okay.
Nawatakia tu heri ya Christmas na mwaka mpya. Vijana tujitume bana, tufanye kazi. Unajua mzee anasema hapa kazi tu. Ukishapata kazi yote, yani piga kazi.
Si ndio?
Yani usichague kazi, kazi yote mradi tu isiwe haramu bana. Sisi tunapiga kazi, kazi yote tunapiga. Itakayopita mbele yako mimi sichagui, mimi napiga kazi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana na penda kwa ushauri vijana wenzangu tujishughulishe bana. Yeah.
Okay, kwa sababu hili ni jukwaa pia na wewe umetupa ushirikiano kwa wanaopenda kuja katika ofisi yenu na kupata huduma, waambie unapatikana wapi na wanaweza kufikaje.
Hapa sisi tunapatikana Arusha Kimandolu, au kwa inafahamika kama kwa Shabani, opposite na Sterling Hotel. Saluni inaitwa Class Beauty Salon. Tunafanya huduma zote, tunasuka, tunafanya makeup, tunafanya massage, tunafanya kila kitu na huduma zote za beauty zinapatikana hapa.
Si ndio?
Yeah.
Bana, tunashukuru sana mtazamaji wa Global TV, kama tulivyokuambia kwamba hii nayo ni moja kubwa kabisa ya mwaka 2018 ambayo tumeiona. Tazama vipindi vingi sana vya Street University ambavyo tumeviandaa pamoja na wewe unaweza kuwa ulishiriki moja kwa moja kwa kutazama, lakini hatukupata nafasi ya kuongea na jinsia ambayo inafanya kazi ambayo ilizoeleka kufanyika na jinsia nyingine. Leo hii imekuwa ni bahati sisi kufika hapa na kufanya hichi kipindi. Tunakutakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Endelea kuwa mwanafamilia wa Global TV. Mimi wananiita Columbus the Barbers. Bye.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.